Kwenu hawatakufa watu tena.
Amen.
Wamekufa watu wangapi?
Mpaka sasa hivi wameshakufa watu watano.
Watu watano.
Ndio.
Walikufa kufaje?
Wengine walikufa kwa kifua kuuma, wengine kwa njia ya ukimwi, kuambia ni ukimwi, lakini wa mwezi mmoja tu anaondoka. Na mwingine alianguka ghafla, mtoto wangu ghafla tu akakufa. Tulizungumza naye jioni, asubuhi kwenye saa 4 tunapiga simu, ameanguka na hajaweza kuamka tena.
Wamebaki watu wangapi kwenye familia?
Tumebaki watu wawili tu. Tumebaki wanaume wawili tu.
Wanaume wawili.
Ndio.
Hawatakufa tena. Mizimu imewatesa kwa muda mrefu, hawatakufa tena. Okay, asante kaka. Hey! Nani aliyekuponya?
Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe. Sasa hebu angalia ile kamera pale. Hebu mwambie mke wako kwamba nimepona.
Mke wangu ndio maana nimepona.
Jamani. Maiki.
Mke wangu ndio maana nimepona.
Ha, njoo huko. Njoo hapa. Ule mtu ambaye ameharibiwa mguu na amekuja mguu haufiki chini, ndio huyo hapo. Usiwe mtu unayekubaliana tu na magonjwa kwamba huu ni wangu. Naomba vifaa vya kiroho. Umetembea kwa miguu yako sasa. Nakupa hivi vifaa vya kiroho. Mpe Yesu makofi yanayoeleweka. Ongeza tena makofi yanayoeleweka. Baba, ninakushukuru kwa sababu neema yako ni kubwa. Naagiza moto upite kwenye vifaa hivi. Inapoenda kutumika, neema ya Mungu ionekane katika jina la Yesu. Amen. Haya maji utatumia kuogea. Vifaa utatumia kidogo kidogo kwenye kuoga, sawa? Hapo na mafuta utapaka kwenye miguu yako yote kuanzia kiuno kushuka chini. Hiyo kesi imeisha. Naomba huo udongo upandishwe hapo madhabahuni. Naomba udongo upandishwe hapo madhabahuni. Saidia hizo fimbo zake sasa. Naomba udongo upandishwe hapo. Chukua sadaka yako, ishike na mkono wa kulia. Alafu mkono mwingine uende hapo kwenye kitovu. Chap chap.